Habari za wakati.
Njema sana.
Ya, naona wengi bado mko bize katika harakati za maandishi haya. Ya, lakini bado tunao muda mzuri tu wa kuweza kuendelea na hatua hizo. Zaidi ya yote niwakaribishe katika darasa la kujifunza ukweli wa kuishi, ambapo leo ni mwendelezo kuweza kujifunza yale yanayotuhusu katika kuishi kwetu. Tunajua wazi kwamba wapo watu wengi ambao wamekuwa wakiishi tofauti na ilivyo kawaida, lakini wengine wakiishi katika upotofu bila kujua kuwa ndio upotofu. Hayo yote tumeyabaini baada ya kufuatilia mfumo halisi wa maisha halisi ya ukweli wa kuishi. Tukabaini wazi kwamba kumbe hata katika uzao wetu na vizazi vingi nyuma vilianza kutengenezewa uongo kwa makusudi ya tawala za baadhi ya nchi ili kuweza kujitwalia utawala kwa upande wao. Ndio maana tukasema kuna uhitaji na kuna uwiano ambao unastahili ili kuweza kukusanyika pamoja kila siku ya Jumamosi kwa masaa mawili tu, kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili. Masaa hayo ni masaa ambayo tumeyateua kwa ajili ya kujifunza kwa yanayotuhusu ili kuhakikisha tunaweza tukafika hatua ambayo sasa tunaelewesha jamii inayoishi katika upotofu kwa kiwango kikubwa ili kuweza kurejea kuishi katika uhalisia wa maisha kwa kadiri yalivyo. Najua wazi kwamba wengi wamekuwa wakiishi uongo, wakijifunza uongo, wakisali uongo, wakati mwingine hata katika mfumo wao wa maisha yote wakiyaishi uongo. Ukweli unapojitokeza inakuwa sio rahisi kuweza kubaini. Na ndio maana tukasema kuna uhitaji wa kuwa na masomo halisi, masomo sahihi ambayo yataweza kuzingatia uwiano wetu wa matumizi ya akili timamu ili kuweza kurejea katika uhalisia na tukaokoe jamii yetu inayoteseka hata hivi leo. Maana ninapozungumza hivi nina maana kubwa sana, kwa sababu wengi tumezaliwa tukakuta uongo ni mwingi, na ikafika hatua tukashindwa kujua kwamba pengine ni uongo, na mpaka hapa masomo haya tuliweza kupatiwa zawadi kutoka kwa wazee wetu. Tulipoanza kuyafundisha kwa kadiri yalivyo, ndipo wengi wakawa wanaanza sasa kurecall katika habari ya akili timamu, wakaona ni kweli kabisa maisha haya sio stahili yetu, maisha haya tunayoishi sio ya kwetu, na je, ni nani ametuharibia maisha? Lakini wakati mwingine tumekuwa tukiwatupia wacha awi watiifu kwa mabaya, lakini wengine pia hata wakitengeneza mazingira ya kuichukia ile iliyo nguvu ya asili iwezayo kutusaidia kwa ya kwetu kuweza kufanikisha yanayotuhusu. Sasa katika kuhakikisha kwamba haya yote tunayaweka katika uwazi fasaha, ndiyo maana tukaamua kujitenga pia kwa ajili ya kutumia nguvu hiyo kicha Mungu ili ikawasaidie wote walio na uhitaji katika kurudi kuishi ukweli. Ninapoyasema haya, ninajua wazi kwamba tunao viongozi wa ngazi za juu, tuna wasomi wa hali ya juu sana, tuna maprofesa, tuna ma PhD holders. Lakini kwa bahati mbaya sana elimu nyingi walizozisoma katika uwiano wa dunia hii, walisoma elimu zinazowasaidia kupata riziki tu, lakini si elimu ziwezazo kutusaidia kubadilisha mazingira tunayoishi ambayo tumekuwa tukiishi uongo. Nikisema hivi, wengine inaweza kuwa ni maswali kwao kwamba je, elimu wanayoisoma unaona kama haina faida kwetu? Nitazungumza kwa mifano, halafu nanyi mtumie akili timamu kuweza kutafakari na kuona kwamba ikiwa tumeishi katika uongo mkuu kiasi hicho, wale waliopata PhD, waliosomea mambo ya theolojia, waliosomea mambo ya anthropology, anthropomorphism wametusaidia kitu gani? Maana ni wazi kwamba hata hivi leo inajulikana wazi mashuleni kwetu wanafundisha juu ya habari ya mtu alitokana na nyani, si ni kweli? Sasa ni sahihi kwamba sisi tumeumbwa tukitokana na nyani? Lakini vivyo hivyo kumbukeni, nyani pia wapo na wako katika misitu, lakini wengine pia hata tukiwa nao katika mazingira yetu. Je, kuna hatua mlishawahi kusikia kwamba nyani sasa amepata katoto kakike kakiutu au katoto kakiume kakiutu? Ndipo mtajua kwamba yale maelezo na mafunzo ambayo tulijifundishwa au tulifundishwa yalikuwa hayana uhalisia katika kuishi kwetu. Na ili kuweza kubaini hayo yote ni matumizi ya akili timamu, kwa sababu ukiandika hapana hali ya kuwa bado uko katika mfumo wao, basi utapata kosa, utapata makosa, na maana yake hautapata cheti kizuri. Jawabu lake itakuja kwamba elimu yako itakuwa haina faida yoyote kwa upande wao, bali pengine inaweza ikawa na faida kwa ya kwako.
Na ndio maana unaweza ukashangaa kwamba kuna wengine hawakufanikiwa kukanyaga darasani kabisa, lakini wana maisha mazuri, na hata matajiri wanaenda kupiga magoti kwao kwa ajili ya kuomba pesa. Wakati mwingine hata baadhi ya nchi zikiwafata watu binafsi ambao hawakuwa na maisha kabisa, ili kuweza kuwasaidia kwa kipato, kuhakikisha basi maisha yao yanaenda vizuri. Ninapozungumza hivyo, tunazo shuhuda nyingi sana kwa hapa kwetu Tanzania, na zipo shuhuda nyingi sana pia ulimwenguni, na zipo shuhuda nyingi sana katika dunia hii za watu ambao tunajua wazi kabisa elimu hawana, wamekuja kupata tu zile elimu za uhalisia wa jamii ya maisha kawaida, lakini si elimu ya syllabus kama ilivyo kwamba ndio iliyoweza kuwasaidia. Akiwemo huyu mnayemsikia tajiri mkubwa ambaye sasa kidogo nafasi yake naye imeshuka kidogo, imeshuka, nadhani yuko nafasi ya tatu kwa wakati huu, huyu Bill Gates akiongozwa na Elon Musk. Bill Gates hakuwahi kuwa na shule, amekuja kuungaunga baada ya riziki kumtembelea, na ndiyo maana wakati mwingine unaweza kukuta anaitwa Dr. Bill Gates, kwa sababu baadaye alikuja kapewa maelekezo ya jinsi ambavyo anaweza kajipatia udaktari wa heshima, kama hata Mo alivyopewa urais wa heshima katika klabu ya mpira wa Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakati mwingine vinaweza katokea kwa sababu ya influence au ushawishi wa namna moja au nyingine unaofanya katika jamii yako. Kwa jinsi na namna ilivyo, itawatosha kuona wazi kwamba elimu sio ufunguo wa maisha kama alivyotuambia. Wakati mwingine naweza nikasema elimu inaweza ikawa ndiyo ya kukupumbaza zaidi kuliko kufungulia maisha ikiwa hautapata ajira. Na ndiyo maana unaweza ukaona hata katika vinyang'anyiro vya kisiasa kwa nchi zote zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, watu wanauana, wanasiasa wanauana, wanasiasa wanaongeleana mabaya, wanasiasa wanadhihakiana, ili mradi tu waweze kuigombania nafasi ambayo wanakuwa wakitafuta ya kiutawala. Kwa nini? Kwa sababu wanajua pasipokuwa na nafasi hizo, hata kama una PhD, hata kama wewe ni profesa wa mafundisho ya PhD, maana yake haina maana ikiwa majukumu au ajira utakuwa hauna. Kwa jawabu lake utajikuta tu wewe ni tegemezi, na wakati mwingine utategemea mshahara ili uweze kuishi. Lakini kwa watu ambao hawakuikanyaga darasa, ndio wanaotuzalishia mchele, tunaenda tunanunua pale Tandale, ndio wanaotuzalishia mahindi, tunaenda tunanunua, ndio wanaozalisha miwa, wanaozalisha mazao ya chakula na tunayatumia. Lakini vivyo hivyo, kwa bahati mbaya sana, wasomi baada ya kugundua mambo ya namna hiyo, hasa wenzetu kutoka sayari za mbali au kutoka katika mabara ya mbali, walitengeneza mfumo wa kuharibu hata yale mazao ya chakula ili yaweze kuwa katika mfumo ambao sio uhalisia. Lakini wasomi mpaka leo hawajaweza kutoa tamko rasmi na kuonyesha wazi kwamba hata vyakula hivi tutumiavyo si vyakula halisi vya toka mwanzo wa kuishi walivyotumia bibi na babu zetu kwa ajili ya kuwasaidia kwa ya kwao. Na jamii ndogo ya watu ambao waliamua kuishi mazingira ya kujitenga na vyakula hivyo, kujitenga na hatua za maisha ya kawaida, wamekuwa wakiishi vizuri. Na hata Tanzania jamii ya watu hao tunao, na watu hao pia maisha yao ni maisha ya tofauti kidogo, lakini yamesambaa katika jamii kama maisha yasiyo na tunasema yasiyo na hatua yoyote au yasiyo na maendeleo yoyote, lakini ndiyo maisha halisi ambayo watu tulistahili kuishi. Tumezoea kusema ni wakali, ni wakorofi, ni wachawi, lakini vivyo hivyo tukisema hawana akili, kumbe wao ndio wana matumizi sahihi ya akili timamu. Kabila ya jamii hiyo ninayozungumzia ni Wasandawe. Kwa wale ambao mnatoka maeneo ya Manyara, Arusha, mtakuwa mnajua kwamba hao watu wao wakati mwingine huwa wanajitenga na watu kabisa. Na unaweza ukapita umevaa nguo zako hizi za rangi rangi za ajabu ajabu, wakaona kabisa huyu mshenzi sio rafiki huyu, wanakupisha au wanakuzuia kabisa, wanasema usipite hapa, nenda ukapite huko kwenu. Ni kwa sababu wale wanajua kwamba wakati mwingine watakapokuwa waingia katika maisha ambayo ni ya maendeleo, yanaweza yakawaletea shida na baadaye hata ikawasababishia hatua ambayo kwamba wanaweza wakapoteza uasili na uhalisia. Watu hao wamesifika kuwa na nguvu za asili, nadhani kitu mnachokijua. Kwa wale ambao ni Wamasai ambao ni jirani zao, wanawajua vema. Kwenye hatua ya vita, mkuki akiushika haurudi bure. Kwenye hatua ya kisu akikishika hakirudi bure. Japo na Wamasai baadhi pia hiyo hatua wanayo, lakini walio wengi pia wameanza kuishi maisha ya kawaida na imeendelea kuwapunguzia nguvu zao za asili. Kwa nini hayo nayazungumza?
Ninayazungumza kwa sababu ninajua wazi wote ambao wamekuwa wakifuatilia ukweli wa kuishi wanahitaji kuishi na nguvu, nguvu walizoishi nazo bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi, nguvu za kuweza kuzungumza, nguvu za kuweza kuamuru, nguvu za kuweza kuamuru viumbe na vinatii kwa ya kwako. Na ndizo nguvu zawadi kutoka kwa Mungu muumba wetu walizopatiwa wazee wetu waliotangulia kuishi, ili nasi tuweze kuzipata na zitusaidie kwa ya kwetu. Lakini bahati mbaya pia hawa ndugu zetu walioleta elimu na mitaala ya silabasi ya elimu waliamua pia kuleta mifumo inayohusiana na dini, ili dini zile ziweze kutusababishia kuiona ile nguvu kama sio nzuri, na wakaiweka katika misingi ya uchawi. Lakini vivyo hivyo nilishawaambia nini maana ya uchawi, nini maana ya urozi. Kwa sababu unaweza ukawa unakaa ukisikia wale jamaa wachawi sana wale, kumbe ni sifa wewe hujui, au wale jamaa bana ni warozi wale, hiyo ni sifa kumbe wewe haujui. Mfano, tulieleza kwamba uchawi, ucha ni utii, ucha ni utii, ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu au utiifu kwa ya Mungu, ndiyo huitwa ucha Mungu. Awi huwa ni ubaya, awi huwa ni ubaya. Ucha awi, awi huwa ni ubaya. Kwa hiyo unaposema ucha awi ni utiifu kwa mabaya, kinyume na mema ya kuishi. Wakati mwingine unaweza ukaishi ukaona wazi kwamba unakaa na mtu ni muongo, ni mchonganishi, ni mtu ambaye hapendi kuona watu wamefurahi, majungu anayatoa huku anayapeleka sehemu nyingine, yule naye ni mchawi kama wachawi wengine. Lakini urozi ni taaluma, urozi ni fani, urozi ni taaluma. Na ukipata bahati hiyo ya kupata nguvu ya asili iwezayo kukutendea, iwezayo kukusaidia viumbe waweze kutii, basi jua wazi kwamba umepata nguvu iliyo sahihi na umepata nguvu iliyo njema, na ni nguvu inayoweza kusaidia wewe na jamii yako, isipokuwa uitumie kwa kuzingatia mema ya kuishi na isiwe kinyume na mema ya kuishi, ukaitumia kwa kutii ubaya. Yani hiyo tunaita ucha awi au utiifu kwa mabaya.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget, yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.